Karibuni kwenye ukumbi wa polisi kanda maalum kwa ajili ya kupata taarifa maandalizi ya sikukuu zilizoko mbele yetu. Kwanza ni namna ambavyo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilivyojiandaa kuweka mazingira rafiki na salama ili wananchi waweze kusherehekea sikukuu hizi za Pasaka, lakini kwenda mpaka ile Monday Easter. Takuwa na nani ndefu, weekend ndefu au mapumziko marefu, lakini tunataka tuhakikishie wakazi wa Dar es Salaam kwamba jeshi limejipanga vizuri. Ndugu zangu, Jeshi la Polisi Kanda Maalum limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sherehe hii ya Pasaka ambayo ni sherehe kwa waumini wa dini ya Kristo wanaoendelea kusherekea kuteswa, kufa na ufufuko wa Yesu Kristo. Watanzania wanakusudia kuungana na dunia nzima katika hilo, kuadhimisha sherehe hiyo. Na jeshi la polisi ili kuhakikishia hilo, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sherehe zinakwenda vizuri. Na tulichojipanga ni kwamba kwanza tumeanza kuimarisha misako na doria kanda nzima ya polisi Dar es Salaam. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wahuni, vibaka, wezi, lakini wote ambao hawataki watu wakae kwa salama kipindi cha sikukuu, basi wanadhibitiwa kabla ya kuleta shida. Na ili kulifanya hilo, tumeimarisha kama nilivyosema misako na doria, ambapo tumeimarisha doria. Kutakuwa na doria za miguu ambazo askari wanatembea kwenye mitaa mbalimbali na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo yanakuwa salama. Kwa hiyo watakuwepo askari wa doria za miguu, tutatumia pikipiki, tutatumia mbwa na farasi, tutatumia doria kwa kutumia magari, lakini pia nimemwomba Afande Inspector General tutatumia pia helicopter katika kuhakikisha kwamba maeneo yote yanafikika ili kuendelea kuona namna ambavyo makamanda wa polisi mikoa yote mitatu wanaendelea kutimiza wajibu wao. Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Polisi kanda linaendelea kuthamini mchango wa kamati za ulinzi na usalama, nikianzia na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Paul Makonda. Tunaendelea kujipanga vizuri tukishirikiana na wakuu wa vyombo ndani ya kanda. Tunao magereza, tunao uhamiaji, tuna usalama wa taifa, tuna zimamoto na uokoaji, lakini tunao wadau mbalimbali ambao tunafanya kazi pamoja nao ili kuhakikisha kwamba hili ninalolisimulia linakwenda hivyo ilivyo. Lakini pia nathamini sana mchango ambao unatolewa na kamati za ulinzi na usalama za wilaya, ambapo tunazo wilaya 5 ndani ya Dar es Salaam, wilaya za kiserikali, lakini kwa upande wa polisi tunazo wilaya 13, ambapo yote haya ni kuongeza nguvu, lakini kuwashirikisha wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini hatutaishia hapo. Jeshi la Polisi kanda linathamini pia uwepo wa makampuni ya ulinzi binafsi, na katika hili nimewaelekeza makamanda wa polisi wa mikoa yote mitatu, yani Kinondoni, Temeke na Ilala, kushirikiana na wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi binafsi ambao kwa kweli kwa sikukuu za nyuma tumekuwa tunashirikiana nao, na kupitia kwenu wanahabari na wapongeza wadau wote hao tunaoshirikiana nao. Makampuni ya ulinzi wamekuwa mbele sana, wamekuwa wanatusaidia wakati wanatoa magari, wanatoa askari ambao hawako kazini, lakini wengine wameenda zaidi, wanatoa pia mafuta kwa ajili ya kujazia pale ambapo tungeweza kupungukiwa jeshi la polisi. Nawapongeza sana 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 wadau wote ambao wanaendelea kushirikiana na jeshi la polisi. Nikiwa nakuja tu hapa, kuna mdau mmoja lita 1000. Big Bon ametoa mafuta lita 1000 kwa ajili ya kuwawezesha makamanda wa mikoa mitatu ili kuhakikisha kwamba mobility, yani movement zao kutoka point moja kwenda nyingine hawakwami. Kwa hiyo pamoja na mafuta aliyotoa Afande Inspector General kwa kanda maalum, lakini wadau hao, makampuni ya ulinzi binafsi, wadau moja moja kama huyo niliyemtaja, wote wanaendelea kuwa tayari kushirikiana na jeshi ili kuhakikishia Watanzania wanasherehekea salama. Na katika hili tumejipanga vizuri tu, askari watakuwepo za mkesha. Mkumbuke kwamba kesho tutakuwa na ibada za mkesha. Tumeelekeza askari wetu kupitia programu ya ushirikishwaji wa umma, programu ya polisi jamii kupitia polisi kata, vikundi vya askari vitakwenda kwenye makanisa yote ambayo yatakuwa na ibada za mkesha. Na katika eneo hilo watakapofika, tumewaelekeza watawasiliana na kamati za ulinzi na usalama za makanisa husika yatakayokuwa na mkesha. Watashirikiana ili kuhakikisha kwamba ibada zile zinaanza kukiwa na hali ya usalama, zinamalizika kukiwa na hali ya usalama, lakini waumini wanapata fursa ya kurudi majumbani wakiwa salama. Na katika hilo naendelea kupitia wenyeviti wa serikali za mitaa kuendelea kuwaomba waendelee kusimamia vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yao, ili waumini watakapokuwa wanarudi, lakini siku ya pili watakapokuwa wanasherekea, basi waweze kusherekea kukiwa na usalama wa kutosha. Kuhusu fukwe nako tumeweka ulinzi vizuri, watakuwepo askari wa doria, na tunaendelea kualika Watanzania waende huko kwa ajili ya mapumziko. Kubwa kuliko yote, ninawaasa wazazi na walezi wa vijana wadogo wahakikishe kwamba wana vijana wao wanasherekea pamoja na familia zao. Ni vema kama hawatoki wakabaki na watoto majumbani, lakini kama wanatoka watoke na watoto wao kwa sababu ya uangalizi wa karibu. Siku za sikukuu zinakuwa na watu wengi barabarani, lakini watumiaji wa vyombo wanakuwa ni wengi, vyombo vya moto, na kwa sababu hiyo kuacha watoto wakazagaa inakuwa haina usalama wa kutosha. Niwaombe tusherekee na familia zetu, tusherekee na watoto wetu, lakini kubwa tutangulize usalama katika sherehe hizo. Kwa madereva naendelea kuwaasa wazingatie sheria za usalama barabarani. Wanaoenda kustarehe ni vizuri wakajiepusha kwenda na vyombo vya moto huku wanaendesha na huku wanaenda kunywa pombe ambazo kimsingi au vinywaji ambavyo vina ulevi. Mara nyingi huwa sherehe zinakuja kuishia na machungu pale ambapo mtu atapuuza haya ninayoyasema. Ni vizuri mtu anapotaka kwenda kustarehe aende, lakini awe na dereva ambaye hatumii pombe. Itasaidia kwamba hata kama familia itakuwa imeenjoy, wamelewa, lakini watakuwa salama kwa kuwa dereva atakuwa katika hali ambayo ni nzuri ya kuwaendesha na kuwarudisha nyumbani salama. Kwa hiyo ninachoendelea kukisema ni kwamba sherehe hii tumejipanga kuhakikisha inakwenda vizuri. Kuhusu Disco Toto, mpaka sasa sijapata maombi yoyote ya kuomba kibali kwa ajili ya kuruhusu kumbi yoyote ishereheshe Disco Toto. Na kwa sababu hiyo niseme kwa Dar es Salaam hakuna atakayeendesha hilo kwa sababu hakuna maombi. Kwa nini maombi? Maombi tunasema yaletwe ili kwa kushirikiana sisi na wenzetu maafisa utamaduni wa maeneo husika, tunapaswa kuziangalia kumbi kama zina miundombinu ambayo ni salama kwa watoto wanaoenda kucheza mle ndani. Tulishapata shida huko nyuma, hakuna sababu ya kujaribu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa hatuja kagua ukumbi wowote kutokana na maombi kutoletwa, ninaelekeza kwamba hakuna Disco Toto. Na yeyote ambaye ataamua tu kwa sababu ya kuwania kipato, hajaomba, ukumbi haujakaguliwa, alafu akaendesha Disco Toto hiyo kuhatarisha maisha ya watoto wetu, ataishia mikononi mwa jeshi la polisi, na tutasherekea naye katika vituo vyetu. Vituo vyetu nako kutakuwa na sherehe. Kwa hiyo asiyetaka kutii sheria basi atasherekea kwa staili tofauti tofauti hiyo. Kifupi niseme tu kwamba jeshi limejipanga vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Na watu wote niwahakikishie ndani ya kanda kwamba kanda iko salama, itaendelea kuwa salama kwa kuwa swala la usalama hatulijaribishi, ni lazima iendelee kuwa salama, na ndio maana tunahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba wale wakorofi wasiotaka kutii sheria, wale wakorofi ambao wanataka kujipatia vipato kwa njia ambazo si halali, basi wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Mwisho, nichukue fursa hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe kamanda wa zone, lakini kwa niaba ya maafisa wakaguzi na askari ninaofanya kazi nao pamoja na watumishi raia, lakini pia pamoja na familia zetu, ninachukua fursa hii kuwatakia Watanzania wote ndani ya kanda heri ya sikukuu ya Pasaka. Tusherekee vizuri, tukae vizuri, watu wawe na kiasi, wanywe kiasi, lakini kubwa kuliko yote ni kuendeleza utii wa sheria bila shuruti. Na mtu yoyote ambaye ataenda kinyume, basi kama nilivyosema, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Baada ya kuyasema hayo, niwatakie nanyi waandishi wa habari heri ya sikukuu hii iliyoko mbele yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Umezungumzia kuhusu mikoa mitatu ya kipolisi, yaani Kinondoni, Temeke na Ilala. Sijasikia kuzungumzia kuhusu Kigamboni. Vipi Kigamboni? Sheria zitakuwaje?
Asante sana. Nilipoongelea fukwe nilifikiri na Kigamboni kuna fukwe. Sasa mkitaka nitaje Kigamboni, mwingine anasema taja na Mbweni. Lakini nilipokuwa naongelea fukwe nilikuwa namaanisha fukwe zote ambazo ziko ndani ya kanda. Lakini nilipokuwa nataja wilaya 13 za kipolisi, baada ya kuongezeka ya Mbweni na ya kule Chanika, awali zilikuwa 11, Kinondoni kiwemo, sasa ni 13. Kwa hiyo nilipoongea hivyo nilikuwa nimeshajumuisha kote. Lakini ninachosema kwa faida ya wengine, Kigamboni ni mahala ambapo wanapenda sana watoto na watu wengine kwenda kustarehe wakati wa sikukuu. Lakini wamekuwa wanavunja sheria za usalama barabarani, magari yanajazwa watu kupita kiasi. Lakini watoto pia wanaachwa wanazagaa hovyo kwenye zile fukwe. Nirudie kutoa tahadhari, nimesema sherehe hii familia, wazazi, walezi washerekee pamoja na familia zao. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la busara sana kama wazazi watakuwa karibu na watoto wao, waangalizi wa watoto watakuwa karibu na watoto hao wanaoangalia, ili sherehe hii isije kageuka ile majuto ni mjukuu. Kwa hiyo ilikuwa ni position hiyo kwamba nawatakia wote wafuate sheria, lakini kila mmoja azingatie usalama wake mwenyewe, wa familia yake, lakini na hasa watoto. Yes.
Kamanda, mimi naitwa Dachi kutoka KTN. Sina swali isipokuwa nilikuwa naomba ufafanuzi kwa jambo nililolisikia. Kuna katika kutuelezea jinsi unavyoimarisha ulinzi kwa sherehe hizi, umezungumzia watu wanywe kwa kiasi na wale watakaozidisha watakumbana na mkono wa sheria
Watakaozidisha na kuvunja sheria.
na kuvunja sheria. Sawa.
Ukizidisha umekaa nyumbani kwako sebleni wala siji. Endelea.
Sasa nasikia, ndio naomba sasa unifafanulie kwamba unaweza ukawa unataka kuendesha gari kwa sehemu ambayo mbali na nyumbani kwako, lakini umekunywa, unajijua umekunywa, huwezi kuendesha gari, eti unaweza kuomba msaada jeshi la polisi kwamba wakusaidie kukufikisha nyumbani. Kuna ukweli gani?
Ukituita katika hali ambayo hakuna kosa lililofanyika tutakusaidia. Lakini ukatuita tayari ni mhalifu, umekamatwa unaendesha gari au umesababisha ajali, sisi tutakuchukua, tukupeleke nyumbani kwako, tutakupeleka sehemu tu salama kwa ajili ya kupumzika.
Yaani kabla ya hujafanya kosa, lakini unajijua umekunywa kupita kiasi. Sasa
Na yani kwa uzoefu sijawahi pata kesi kama hiyo ya mtu amekunywa alafu akajua sasa amezidisha kiasi. Kwanza mpaka kujua amezidisha kiasi bado ni mzima huyo. Lakini mimi ninachokijua wengi wakishalewa wala hawataki kukabidhi mtu gari, anataka aendeshe mwenyewe. Hilo ndo nalionya hapa.
Lakini ukituita kwamba jamani, niko mahali fulani nimeshindwa, naomba msaada wa jeshi la polisi, tutakuwepo, tutakusaidia kukufikisha nyumbani. Lakini pia sio busara kunywa mpaka ukafikia mahali unaomba msaada. Tunatoa msaada pia kwa mtu anayelazimishwa kunywa. Yaani unalazimishwa, sio wewe mwenyewe unakunywa mpaka unafikia mahali unapoteza fahamu. Tunatoa msaada kwa mtu ambaye amelazimishwa kunywa, kawekewa vidonge, au kuna mtu ameamua tu kumlazimisha anywe kinywaji ambacho hatumii. Huyo ni kwamba ametendeshwa, lakini umekwenda na fikra yako sahihi, una akili yako timamu, alafu unakunywa mpaka unazidisha kiasi. Nayo ni kushindwa kujitambua. Lakini kifupi ni kwamba ukiniita mimi kwa ajili ya kupata msaada, tutatuma askari watakusaidia, na tumekuwa tunafanya hivyo.